Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Niko hapa Dina Marios, Mpoki Mua Twalib, Roman Shirima yuko hapa Harmonize akiwa na tuzo nne
Nne. Moja kaibeba tu.
kutoka USA. Single, single, single. Single again.
Na again and again.
Mbona ya unyonge sana? Mbona kama hauna uhakika kama you are single or taken au complicated?
1 billion percent. 1 billion percent.
Alright. Mpoki, are you single?
Hapana. Lakini kuna namna moja ndio. Kwa sababu mtu wako ukiwa naye akikuacha sio wako.
Au single kidogo au sio kiivo?
Yaani sio single, afu single pia upande mwingine.
Au mwenyewe hujijui.
Sijijui. Mi single sio single.
Moa vipi? Are you single? Upo?
Hujamwashia hapo.
Kama panga vile. Kwenye ala naingia peke yangu.
Ukitoka unatoka na hala.
Natoka mwenyewe.
Ah?
Roma ni vipi? Are you single?
Sinza kuna single Sinza.
Mbona nitie ubaya bana?
Kule ndo azuma zinatoka sana kule.
Mimi nipo single kama Harmonize.
Eh?
Single and ready to mingle.
Acha bwana.
Eh.
Maana soko la Azuma liko Sinza.
Zinatembea sana.
Ibra vipi?
Mimi niko vizuri kabisa.
Are you single?
No.
Taken.
I'm not single.
Lakini hujaoa bado.
Ndo udemba.
Ah, sema umeamua kwenda kwa mama mdogo fresh tu.
Mbona kama umemtolea panga mwenzio hivyo?
Kwani ile ilikuwa serious ile?
Mbona si tulisi kama ni kiki fulani?
Hapana.
Mweke Ibra mic vizuri.
Hapana, Odemba ni sister. Ni dada yangu na ananisupport sana, napenda muziki wangu.
Kumbe Odemba ni mtu wa kusini.
Hapana.
Alright, ni jioni ya leo hapa EFM tarehe ya 20 Novemba 2023.
Yes.
Tunayo furaha ya kipekee sana kuwa na Harmonize all the way from USA.
Yes.
Ametoka airport, amepita pita huko kwa mashabiki wake, lakini akasema ngoja atue hapa studio za EFM tupate kuzungumza jioni ya leo.
Usituzungushe zungushe, upo single?
Mimi niko taken.
Ah.
Sipo single. Lini mimi niliwaambia niko single?
Sawa, mtu unamficha ficha.
Kila mtu anadili na penzi lake anavyojua yeye.
Oya dada, ficha danga lako squeeze mjini kila demana.
Kila mtu ana
Mzigo umemwagika Luganzila hapo.
Mimi nilisikia siku moja tu di, nikaogopa.
Acha bwana.
Kasema mama ndo anaitwa.
Hivi niwaambieni Mloganzila kuna mtu alimkosea eh?
We.
Kafanywa vizuri kaingia kwenye daladala kaliacha moja. Kashuka Gongo la Mboto na moja.
Bana kweli? Kwani kuna wataalamu unajua bana.
Ah. Police stories.
Okay, tuko na Harmonize ametoka airport, amekuja na mtu mingi sana, boda boda, yani
Sana.
Tuzo za kutosha.
mpaka tukawa tunasema mapokezi ya Harmonize kuliko hata ya Taifa Star.
Ni kweli lakini.
Yani kivipi mwenzetu, mbona mapokezi ni makubwa hivyo?
Mimi nadhani hii ni revolution ya award na sio tu sherehe na sio tu mapokezi, lakini ni nyakati ambazo tunaweza kuonyesha mataifa tofauti tofauti kwamba okay, Tanzania kuna mashabiki wa muziki, lakini pia wanazipa value tuzo na kusawisha hata waandaji wa tuzo kama BET, Grammys na tuzo zingine wafikirie hata kuja kuzifanya hapa Tanzania. So mimi niwashukuru watu wote ambao wamekuja kunipokea, mashabiki, medias. Unaona kabisa kiasi gani watu wanasupport muziki wetu na wanathamini na kuzipa heshima stahiki hizi awards. Kwa mimi nashukuru sana.
Okay, Harmonize ametokea Marekani jamani, kulikuwa kuna tuzo za African Entertainment Awards USA.
Award, yeah.
Yes.
Na kule amechukua tuzo tatu na kuna ya nne hapa.
Hii hapa unaitafuta.
Ya nne pia nimeiona, tutajadili yote hayo. Harmonize tupo naye hapa kwa saa kadhaa hivi jioni ya leo. Ila wimbo huu wa Single Again pia nimeona umechukua tuzo.
Yeah, Single Again umechukua actually kama ndo main of the show. Single Again imechukua video bora, lakini pia hata mimi kuwa best African artist imetokana na Single Again. Na hata kuwa King of East African Afro Bongo Flava pia inatokana na Single Again, kwa sababu Single Again ni wimbo ambao umefanya vizuri sana mwaka huu.
Umekuwa mkubwa.
Ukiachilia hapa na nyumbani Afrika Mashariki, lakini pia hata mataifa mengine ya magharibi na hata maeneo tofauti tofauti.
Alafu inatuwakilisha pia sisi ambao hatujaoa. Na ndio maana imehit sana.
Lakini pia ni advantage kwa mahusiano yake kuvunjika. Kuvunjika mahusiano unakwenda mbele kimziki.
Single again.
Hivi tunaweza tukasema kwamba Single Again ndio wimbo wa Kitanzania ambao umetembea sana nje ya Tanzania.
Sana.
Ni kweli.
Yes.
Hadi wanafiki wameupost.
Ambao ni umefanywa na Mtanzania bila kumshirikisha msanii wa nje.
Wameimba watu huko, mimi nimeona sana mtandaoni.
Mimi single again nimeenda kwa mganga nimemsikia anaimba. I'm single. Nakwambia mimi naenda kwa waganga. Nimesikia I'm single. Nikamwambia sasa kuku tunawaleta na mbuzi naomba unala wapi?
Bana Mpoki, wakati unazungumza hicho kitu niseme tu, wakati tunashuka pale Minara Airport Marrakech.
Na utatusumbua ina safari.
Hapo ni wapi Minara sasa?
Minara Marrakech Morocco.
Ni uwanja wa airport ya
Bana,
Moro.
nini?
ni story ya kweli, sio uongo.
Huko mtaani Minara ina jina lingine ndio
Tena
Minara
useme vizuri.
kwa bahati nzuri, naomba niseme, kwa bahati nzuri matukio yamefanana.
mafuta hayo. Sawa.
Nilikuwa na Zangira, nilikuwepo na Almas Kasongo, nilikuwa na Boniface Wambula Mgoyo, Ally Mayai Tembele. Kuna ngoma mbili zilipigwa. Ya kwanza ilikuwa ni ya kwako.
I'm single.
Yes. Na ngoma ya pili ambayo ilipigwa ilikuwa ni ngoma ya Rema ile ambayo
Calm Down. Na
Baby calm down.
sasa na driver yule ni wa Kiarabu, lakini naona alivyoona katubeba sisi wa Bongo,
yenyewe pia imeshinda tuzo.
We.
akasema ngoja niwaridhishe.
Ndio.
Kwa kitu single again ikawa kinalia Morocco.
Taxi driver kacheza.
Yani ilinifariji sana kuona kwamba
Makonde hapo ulifanya.
Kweli kabisa.
Kwenye single ulifanya. Ungeendelea kubaki kule ungeteseka.
Ha. Jamani, tuko na Harmonize. Pia nimeona kuna tuzo ya Artist of the Year.
Yeah.
Msanii wa mwaka.
Ndio.
Karibu jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Una
Shida ambayo tunaifahamu kwake ni moja tu.
ipi?
Anaumwa kifua kwa muda mrefu.
Ya.
Haponi kifua
Unajua ishakuwa kama ni slogan. Kwa mfano mimi hata nikipita sehemu hivi nasikia mtu anabanja.
Anapoa.
Kwa ishakuwa ni slogan.
Ah.
Yeah. Kwa hata yes, yani kama ishakuwa ni
Abale amai.
Yo, kama ile.
slogan, ishakuwa ni
Ilianza hivi hivi au ulipaliwa ukaona ngoja hii niichukue?
unajua bwana muziki bwana ni kitu cha ajabu sana. Inatokea tu sometimes unafanya kitu afu unakipenda tu na watu wanakipenda. Kwa hiyo it's something different, haikuzoeleka mtu akiwa anaimba. Yaani ujue ukiwa unaimba afu ukaona kama umekosea, yani kwa kama umekosea. Kwa hiyo ukionekana unaimba afu umekoa unaonekana umefanya makusudi.
Naona Kiss Daniel naye alifanya eh. Go.
Alijaribu ku
Maiga.
Wimbo wake ule wako.
Afu ile ya kwako ilikuwa kifua kikavu ile, sijui ulipatia vipi ile?
Ile ni tangawizi nyingi.
Tangawizi nyingi.
Alafu hiyo unajua ukienda kufanya show za Lamoni unaweza kukuletea majani ya mpera.
Na kila ukirekodi lazima ufanye.
Utafuna.
Mimi nilikodi tu mara moja kwa producer anakuwa tu.
Inakuwa ipo tu unairudia.
Kipo tu.
Alright. Harmonize, nijue mchakato wa tuzo hizi ulikuwaje? Yaani nomination mpaka unajiona kwenye zile category, watu walipiga kura, ilikuwaje mpaka unaitwa ukapokee?
I mean, Africa Entertainment Award ni tuzo kubwa sana duniani, kila mtu anazijua.
Okay.
Na sio mara ya kwanza zinagawiwa. Nadhani mimi mara yangu ya kwanza nilishinda 2016. Kwa mara yangu ya kwanza kushinda Africa Entertainment Award. Nadhani ilikuwa ni tuzo yangu ya kwanza.
2000 na?
16.
Okay. Hii African Entertainment Awards USA.
Yeah, Africa Entertainment Award. Yeah. Baada ya mimi kushinda, wasanii tofauti tofauti wameshinda. Hata hapa hapa Tanzania washawahi kushinda moja. Nadhani imekuwa na hype kubwa kwa sababu zimekuwa tatu. Actually walitoa nomination, ilikuwa ni kati ya nomination 7. Na mimi nimekuwa nomination 7 tofauti na nikabahatika kushinda tuzo tatu. Na mimi walivyo ni approach na approach kwenda kuperform na nimekuwa paid kabisa nika perform. Na nimefanya live performance na band nisafiri pamoja DJ7. Kwa sikuwa na expect kushinda tuzo. So ya kwanza, ya pili, ya tatu, wow.
Hongera sana.
Umeona? Yeah, kwa nikaona okay, this is good for the culture. Lakini pia kama nilivyosema kwamba ku celebrate this award kwanza ni kuzithamini kama zenyewe zilivyo na thamani kubwa, lakini pia kuconvince watoaji awards nyingine kwamba okay, kumbe kuna mashabiki ambao wanazisupport hizi awards na pia wafikirie pia kufanya awards show kwenye nchi kama Tanzania, kwa sababu
Yaani baada ya kwenda USA wakaja zikafanyika.
awards zinaweza kufanyika popote. Kwa mfano nimesikia MTV next year zitakuja kufanyika nadhani Tanzania, kitu kama hicho. Awards zinaweza kufanyika sehemu yoyote kama unavyoona.
Kuna zile niliona wamefanya Rwanda.
Yes, Trace wamefanya Rwanda.
Trace.
Yes. Kwa hiyo ni kuconvince awards tofauti tofauti kama zilivyo Grammy Music Awards, BET, hivyo kuangalia kwa jicho lingine nchi yetu, kwa sababu tukubali tukataa, sisi tuna mapenzi sana ya dhati na wasanii wetu na muziki wetu kwa ujumla na vitu vyote ambavyo vinahusu muziki, kama ulivyoona leo Nyome ilivyokuwa kuanzia airport, medias, mitaa yote ambayo nimepita kuwaonyesha kwamba this is award zenu. Umeona jinsi watu wanavyo show love na kusupport. Kwa hiyo hizo videos zitaenda viral na awards tofauti tofauti wataziona na wataona kabisa kwamba okay, Tanzania Kumbe ni tuna mashabiki wengi ambao wana support wasanii wao, lakini pia wako serious na entertainment, lakini pia wana support award. Yeah.
Kuna mapokezi, kuna sherehe maalumu ya Konde Gang.
Yeah. Celebrations zimeanza tangu airport. Lakini pia tutakuwa na party pale village baadaye, kwa sababu pale ni nyumbani. Tulitamani tufanye sehemu ambayo ingeweza kuja kila mtu, lakini muda nao usingetosha.
Mambo mengi.
Kwa hiyo utakuwa nyumbani na family friends. Alina nikukaribisha, karibu sana brother Mpoki. Brothers karibuni sana. Watu wote ambao wanasikiza sasa hivi hapa ambao tuna namba za simu, basi ujumbe simu zitaita.
Simu ziite.
Kwa tutakuwa na tafrija pale kidogo, celebrate kwa sababu
Menu nzuri.
Pokea dawa za kula sasa.
kabisa.
Sasa yeye anabeba vyuma, sasa asiweke vitu ambavyo sisi tunakula. Weka kila kitu.
Hiyo ni lazima, menu iko vizuri.
Ah, safi.
Tuzo naona ziko 4 na wewe ulishinda tuzo 3.
Yeah. Yeah, tuzo nyingine ni ya Bwana Rayvanny.
Okay.
Ni best collaboration of the year. Ni wimbo unaitwa Mama Tetema ambao anashirikiana na Maluma.
Maluma
Yeye kufika kule.
Ambao yeye hakuweza kufika.
Nauli ndefu kule.
Nimeona Tanzania, kutoka Tanzania tumeshinda watano lakini, si ndio?
Eti nauli
Diamond naye ameshinda tuzo.
Kiukweli wakati tuzo zinaanza kutolewa, kama nilivyosema, mimi nilikuwa na perform, niko backstage. Kwa wakati zinatolewa inawezekana akawa ameshinda, lakini labda wakati sikusikia.
Ukusikia.
Wewe unadili na vitu vyako tu kwa muda huu.
Sawa sawa.
Hajazaliwa na umbea umbea.
Na hata hii tuzo ya Mama Tetema ya Rayvanny wakati inatolewa, mimi sikuwepo actually. Nilikuwa niko backstage bado. Lakini baada hapo Rayvanny alinipigia, bana mimi nimeshinda tuzo hapo, kwa sababu baada ya kushinda tuzo tatu shamla shamla hivyo unajua zile. Bana mimi pia nimeshinda tuzo. Akamwambia okay, umeshinda tuzo eh. Sasa basi haina shida. Ngoja mimi nicheki na jamaa wenye award. Kwa hiyo jamaa nikashika baba na kuna tuzo Rayvanny, akamwambia yeye ameshinda best collaboration ya nyimbo ambayo amefanya na Maluma. Akamwambia okay, nipatie. Kwa ina maana hata yeye mwingine angeshinda, angeniambia.
Ningemchukulia.
Ningemchukulia. Kwani nisimchukulie? Sisi Tanzania ni hizi nyakati za kufanya muziki na kutengeneza maendeleo sio muda wa kuonyeshana nani ni
Sawa sawa.
Nani zaidi ya.
mkubwa, Hivyo vitu vishapitwaga na wakati, kwa sababu hivyo vitu vimekuwa kwa muda mwingi na maendeleo yake hatuyaoni.
Kabisa.
Wenzetu wa Nigeria wanapiga hatua, wanajaza maarena.
Yes.
Kwa mimi na believe kwenye unite, tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Sawa sawa. Hiyo love kubwa sana.
Lakini
tutarajie Rayvanny atakuja kupokea tuzo au utamkabidhi, si ndio?
Whatever the case is.
Sio kuna party anaweza kaibuka kwenye party
Mshikaji wake.
Na kwa kuwa ulikuwa backstage hujasikia kama kulikuwa na tuzo ya Machawa, maana Machawa nao amekuwa mchango mkubwa sana kwenu.
akakabidhiwa.
Niko backstage kwa sikusikia na sikuona kwenye category.
Kama alivyosema ni revolution tu. Nigeria anajaza arena, sisi tunajaza kwenye daladala huko. Daladala zile zinajaa.
Eti tuzo ya ila kweli Machawa ana mchango mkubwa kwenye muziki.
Ah, sana.
Kuna chawa mmoja nimemwona hapa. Hivi yule sio chawa?
Ah, yule ndugu yake.
Wapi wa Konde Gang?
Yule Toro yule.
Ah, ngoja nimtaje. Nani? Stani.
Ah, yule chawa.
Stani si ni chawa yule.
Sema, leo kama umegundua Dina, mimi tokea asubuhi nimetoka nyumbani kwangu natembea mtaani, sioni wa Makonde, sioni wa Machinga, nimepita Mwenge, Vinyago siwaoni pale. Kumbe ameenda kumpokea brother bwana.
Wamesha
Ni love kubwa sana. Wa Machinga wenyewe wamekuwa wachache da leo.
Unajua zamani ilikuwa likitamkwa neno wa machinga, watu walikuwa wanatafsiri hata
Dharau.
Tofauti.
licha ya kutafsiri, licha ya kusema dharau, ilikuwa inaonekana kama ni watu wa kusini. Lakini wa machinga tafsiri yake ni wafanyabiashara Sasa mimi fan base yangu kubwa, watu wengi ambao wanisupport ni watu wa redio.
Biashara ndogo ndogo.
Na ndio maana of course mimi nashukuru ukiwa unasapotiwa na mtu ambaye ana numbers kubwa, ana jina kubwa, akiposti wimbo akijirekodi. Of course nashukuru kwa sababu yeye kuna watu wengi nyuma.
Ndio.
Lakini nikipata ile pure love kutoka kwa mtu ambaye anauza karanga, anauza
Chawa kaingia.
Chawa njoo kama.
anauza pipi, mi kwangu mimi ina means a lot kwa sababu najua kiasi gani na struggle kupata hata hiyo 2000 ya kununua vocha kufuatilia kwamba Harmonize amefanya kitu gani au amepost kitu gani. Kwa hiyo kama hujawaona leo barabarani brother, basi ujue tu walikuja
Na hata huo muda wao pia waliokupa
Ni love kubwa sana hiyo.
Lakini pia hata mwenye ambaye anapeperusha nembo ya machinga chinga nilikuwepo kule kuso walinifuata.
Chinga mwenzao.
Sawa sawa.
Okay. Ah, chawa.
Labda niweke hilo clear. Stan ni kama my brother. Ni rafiki yangu. Tunaongea vitu vya kimuziki lakini pia tunaongea hata vitu vya kifamilia. Na unajua chawa, mtu akikuta wewe ni chawa au akimwita mtu chawa, sijui kwa watu wengine na sound vipi au na tafsiri vipi, lakini kwangu mimi na tafsiri kama ni mtu wa karibu.
Okay, mimi nishaanza kuelewa kwa nini upo single. Kama ndo huyu unazungumza na mambo ya maisha.
Hata katika watu ambao wananiconvince niingie kwenye mahusiano pamoja na Stan, ananilazimisha kuingia kwenye mahusiano mengine ambayo siyataki kabisa, yani sio, umeelewa?
Ndio maana ukasema.
Si ndo kasema mtu mwenyewe ndio yule mshauri.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha kuna
Eka mic vizuri.
mission, vision na goals.
Hebu toka hapo wewe. Goals wameshafunga Diamond Stars.
Zimefanyaje hizo?
Wewe tumsikilize kwanza.
Tuendelee.
Bwana umeanza vizuri sana, usiniangushe.
Ataharibu.
Umeanza vizuri sana, usiniangushe.
Kuna mission, vision na goals.
Motivational speaker sasa umekuwa, twende kazi.
Uko kwenye penalty.
Unajua wengi watasema hivyo chawa, lakini like that mimi ni Yo, I know, but najaribu kuongea Kiingereza hapa na kwamba mimi ni close friend.
Mimi nimetania, sijamaanisha.
Unajua ile neno close friend.
Close friend.
Kwa mbali na yote, hata machawa sio wanaitwa machawa. Sidhani kama wanapata time ya kuzungumza maongezi mengine. Ataingia mtu, atamsifia, atafanya nini. Lakini mimi na Amo muda mwingine tunaongea vitu tofauti kuhusu maisha, kuhusu na vitu vingine vingine tofauti.
Ndio.
Jambo lingine namsisitiza sana kwamba aingie kwenye mahusiano.
Basi wewe tukuite kunguru kwa sababu muda mwingine unasafisha, muda mwingine unaiba mboga.
Hapana.
Vyote unafanya kwa wakati mmoja.
Hapana. Ukiita close friend utakuwa umefanikiwa.
Sasa si ameamua kupumzika mahusiano, wewe unatakaje aingie kwenye mahusiano? Mwenzio kaamua kupumzika.
Yamemkosti.
Mahusiano kupumzika changamoto, kwa sababu kuna vitu mimi wakati yupo kwenye mahusiano alikuwa ananiconvince. Kwa hiyo
Wewe uko haupo. Yaani yeye kwenye mahusiano kwa convince wewe. Alafu yeye akatoka.
yaani alikuwa ananiconvince niishi maisha yale.
Yaani hapo ushauri
Kuna maisha.
Sasa hivi katoka. Yeye katoka.
Yeye katoka.
Stan, unajua nakujua vizuri. Unajua nakujua vizuri.
Najua.
Ah, pweza kule. Tuache.
Endeleeni.
Mtaanza kuunguza CD hapa. Okay. Tunajua kwenye Konde kuna wasanii kama Ibra, kuna supporters kama ya kina Stani.
Stani.
Tutakuja kuongea kwa kifupi hilo, sawa? Najua Ibra una raha pia, una furaha kuona mmewakilishwa vizuri na brother.
Sana sana sana. Sana sana.
Na najua wewe ndio unamtazama kwa kiasi kikubwa.
Jioni ya leo.
Unakwambia sio shukuru kwa kidogo, basi hata kingi inakuwa ni ngumu kushukuru.
Sawa, jioni ya leo bado tuko na Harmonize. Tungetamani kukaa naye tumuulize mambo mengi kuhusiana na mziki wetu.
Inabidi arudi tena.
Lakini itabidi arudi tena na mambo mengi. Tumeshinda tuzo 4.
Ya Tanzania tumeshinda tuzo 4 ambazo mwenyewe zijua.
Tanzania, kimataifa.
Yeah.
Naona wenzetu wanapiga zile show za arena O2. Umeona mambo yale?
Yeah.
Juzi Rema ndo alikuwa wanne kujaza.
Watano.
Watano,
Yeah.
Watano, eh?
Yeah, for Africa.
Yes.
Si tunafanyaje?
Speaking of that, kiukweli inaumiza na ina challenge. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba we have no choice, we have to keep going, tuendelee tu kwenda. Lakini pia wenzetu kufanikiwa kwao hakutokani tu na msanii peke yake. Msanii unaweza ukajitahidi ukafanya kadri ya uwezo. Kwa mfano, kwa mapenzi ya mashabiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mwaka huu Single Again imefanya vizuri sana kila sehemu.
Sawa. Sawa.
Lakini wimbo tu kufanya vizuri au kufanya wewe ukajaze watu.
Yeah.
Umeona? Yaani msanii peke yako huwezi kusonga. Unatakiwa uwe na powerful media. Yaani unatakiwa ifike siku EFM hiyo inasikika Ghana, hiyo inasikika Nigeria. Kama isikiki radio basi social media ya ETV, EFM hiyo inafuatiliwa Ghana, hiyo inafuatiliwa Nigeria, Rwanda, umeona bana?
Huko.
Na wenzetu ndio walicho win. Kwa mfano mtu yuko hapa lakini una follow Trace, una follow Hip TV, si una follow si nini. Kwa ina maana wakiposti leo bana Rema na show, wewe ni kama Mtanzania au Mganda, Mrwanda, au unajua kumbe oh Rema na show unakuwa unaenda. Lakini ukiacha media, promoters, unatakiwa una promoter ambaye anaweza kuorganize show, ana uwezo wa kulipa bunch of money kukodi ukumbi kama ulivyo tu.
Watu wanaweka mzigo.
Unaweka mzigo kukodi tu, kurent tu leo tu mzigo productions. Natakiwa tuwe nao Tanzania, kama sio Tanzania basi hata East Africa. Lakini pia natakiwa tuwe na bloggers ambao ni wa Tanzania wa East Africa. Lakini pia tuwe na mama ntilie ambao yani ukifika pale UK unataka chakula cha kibongo basi kuna sehemu you go. Unajua kabisa bwana nikitaka chakula cha Tanzania kuna sehemu naenda. Au pia ni parts wa watu ambao watafanya msanii kutoka Tanzania wa East Africa aweze kufill up arena. Kufill up arena sio tu msanii kuwa na wimbo umehiti, no, hapana.
Kuna chain pale.
Kwa mfano kuna chain medias, wachekeshaji, natakiwa mpoke awe the best comedy Africa.
Mpoki akiposti kichekesho chake hapa, wa Ghana wanafuatilia, wa Nigeria, wa Rwanda, si Uganda. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata wewe ukiminvolve unajua kabisa bana Mpoki mwenyewe ana kijiji chake.
Mfano
Wenzetu wanawini kwa sababu gani? Media zetu, wachekeshaji wetu, ma DJ wetu wa East Africa, wasanii wetu wa East Africa, ma promoters wetu wa East Africa hawasikiki kule, ila wao sisi tunawasikia. Kwa hiyo ina maana wao wakitangaza show, usikute wanaojaza wa East Africa ndo wanaenda. Of course, wa Uganda
Inawezekana kabisa.
Ndio maana
Yes.
wanaenda, wa Rwanda wanaenda.
nilitaka kuuliza ile O2 wale wanaojaa pale ni kina nani?
Okay, wanaojaa pale ni kila mtu ambaye anasikiza Afrobeat. Kuna Watanzania pale, wa Kenya pale wapo, wa UK pale Uingereza wenyewe wapo, wa Zimbabwe wapo.
Waafrika yani kwa ujumla.
Kwa sababu gani? Miziki yao Nigeria inafika huku, miziki yetu sisi haifiki kule. Number one, language barrier pia ina matter, kwa sababu anakuambia the best song ni ile nyimbo ambayo unaimba back. Yaani kwamba maybe this love not for me. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri nzuri sana, lakini kwa kuwa ni language barrier mtu asiweze kwa akawa anasikia tu ana enjoy beats, lakini kuimba hawezi kuimba.
Au I'm single.
Kwa hata ukiperform pale watu watakuwa na kuangalia tu I love the song, lakini hawezi kusing back. Kwa hiyo tuimbe Kiswahili chetu tukichanganya kidogo na maneno rahisi ya Kiingereza itatusaidia, lakini pia tu push, isiwe tu msanii, yani isiwe ni jukumu la wasanii kwamba okay kujaza Arena kwa kuwa kajaza Lema, kilichomfanya ajaze pale Lema sio Lema tu peke yake.
Tutie Vingereza humo.
Kuna media powerful nyuma, kuna waandishi wa habari powerful, kuna ma DJs powerful, kuna wachekeshaji powerful, kuna wacheza mpira powerful.
Na kuna watu wameweka mzigo.
Kwa mfano leo hii mtu kama alivyo Mbwana Samatta au mchezaji yote wa Tanzania akienda kucheza Manchester United, Manchester United ina fan base all over the world, si ndio?
Yes.
Yes.
Wa Nigeria wanapenda Manchester, Ghana wanapenda Manchester, all over the world. Kwa hiyo mchezaji akifanya vizuri pale Manchester, siku akijiposta anasikiza nyimbo ya Mtanzania yoyote, Mtanzania mwenzake, hiyo ni chain tayari, unaanza kutengeneza chain. Kwa hiyo watu wanaanza kumfollow, oh, nimemjua kupitia Samatta au nimemjua kupitia labda nani si Novatus, no, Dismas.
Dismas, Novatus Dismas. Yeah.
Nimemjua, ujue ni chain. Hasa wewe ajiulize tu wa Nigeria wangapi wanacheza mpira kwenye hizo club kubwa?
Wengi.
Wengi.
Wanawake na wanaume wengi. Kwa it's easy kwa wao kujaza kwa sababu wana chain kubwa. Kwa sisi bado, lakini kama nilivyosema tuendelee tu kupambana na ilisiwe swala la msanii kujaza kwenye ukumbi kama Arena.
Tuendelee kupambana.
Isiwe tu ni swala la msanii, liwe swala letu wote. Wacheza mpira, waandishi wa habari, si watangazaji, DJs, ni jukumu letu. Yani usimtupie tu msanii. Kwa mfano mimi hii nilivyotoa single again kwa jinsi ilivyofanya vizuri, ingekuwa kama tuna promoters wa Tanzania wangesema sikiza Harmonize, mimi pale ujue tu niweza kuinvest hela hii hapa hii. Hivi unaweza kuinvest hela hii hapa, let's do it. Kwa mimi najipima sasa, nikitoa hela nani nitashirikiana na promotion? Najua kabisa bwana Mpoki jua anasikilizwa na fan base yake. Lakini kuna mwanangu hapa anacheza Chelsea, huyu hapa, huyu hapa Novatus huyu, huyu kuna nani huyu hapa Mbappe sio Bongo anacheza sehemu fulani. Ni post hivi na hivi wana Cloud na hii na hii. Ah, mbona watu 3000 4000 napiga.
Moja.
Ndio zetu tumeanza hivyo. Kwa uwezi tu wetu bado ndo tuna grow.
Kwa sisi support hatuna.
Tusijikatishe tamaa, tuna grow. Unaona kabisa kuna wachezaji tofauti tofauti wa kike na wa kiume wanaenda sehemu tofauti tofauti, kuna watangazaji wanaenda sehemu tofauti tofauti, kuna wachekeshaji pia wanajitahidi kufanya hizo comedy, lakini hata media zetu zinakuwa. Zamani hii media haikuwa hivi, sasa hivi imekuwa ina fan base kubwa. Kwa hiyo the more inavyozidi kuongezeka, the more inazidi kuongezeka, tunaelekea sehemu pazuri. Lakini swala la kujaza watu sio tu swala la msanii mmoja.
Okay.
Yeah, inabeba industry nzima.
Yeah. Nina maswali mengi lakini kuna huyo meneja wako hapo nyuma amenikalia hapa.
Ah, uliza. Uliza, uliza Dadina, uliza, uliza.
Muda unaisha. Kuna huyo mtu hapo nyuma.
Na mimi mwenyewe maswali, mimi nimetoka nje huko nimeona.
Jicho la chopa linatisha bana, angalia hivi.
Nilikuwa namwona Ibra hapa, nataka kujua Konde Gang inaendaje
Yaani Dina, mimi nimetoka huko nje.
Mm.
kama recording label na wasanii ambao tunawasajili.
Kabisa. Na kwanza, speaking of that, namba moja, ningependa sana ifahamike kwamba kama alivyofika Ibra, jukumu la kufanikiwa na kuwa msanii namba moja au namba mbili au namba tatu alipo kwenye mikono yake, lakini pia mikono ya mashabiki.
Mm.
Nakumbuka wakati mimi na tunamsaini Ibra, nilimwambia kitu kimoja, bro, mimi siwezi kukufanya ukawa star.
Ndio.
Yaani mimi siwezi kukufanya ukawa star. Lakini kwa kuwa watu mema wananifahamu, kupitia mimi watu watakufahamu. Mimi nakupeleka kwa wananchi, uwe present kipaji chao kwao.
Mm.
Wao ndo watakufanya ukawa maarufu. Wao wanaweza kukufanya ukawa msanii namba moja, wanaweza kukufanya ukawa msanii namba mbili, wanaweza kukufanya ukawa msanii zero kabisa.
Au wakakupisha.
Hewa wakupisha kabisa. Kwa hiyo so far so good. Nimekuwa nikimsihi hivyo hivyo siku zote, ambaye bana, fanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu, heshimu kila mtu, Mwana bana, fanya kazi kwa mpangilio, usisikize miemko ya watu. Kwa mfano, namtolea mfano mmoja, mimi nilitoa nyimbo yangu wa kwanza 2015. Nilitoa wimbo wangu wa kwanza 2015 Yola, nikaanza kuanza kufanya show 2018 baada ya kutoa Kwangwaru. Ndio show zikaanza kuja. Hapo nyuma palikuwa na manyimbo kibao nilikuwa natoa, lakini siku give up na sikusema kwamba nifanyeje, nilikuwa nani, najua kabisa I was born to do this na hichi kitu ambacho nimechagua kukifanya.
Harmonize, manager, ngoja Harmonize amalizie hili swali, sawa? Aya.
Jioni ya leo.
Harmonize, twaendelea. Tunasherehekea tuzo zetu, lakini pia tunapiga stori za mziki zaidi. Tuko tunaiongelea Konde Gang na Ibra, ulikuwa ndo unamzungumzia pale.
Yeah, so nimekuwa nikimhasa hivyo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ananisikiliza sana na unaona growth yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni organization kama organization nyingine na tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanatusupport sana. Yeah.
Na kuna sasa hivi upo na Ibra tu eh?
Yeah.
Kuna namna yoyote unatarajia kuongeza artist ama bado utabaki na Ibra?
Of course nadhani hilo ni kitu ambacho kipo kwenye majadiliano na lazima, kwa sababu kama nilivyokuambia ni organization. Unapofungua organization yoyote unakuwa unaenda, kuna vitu unajifunza, kuna vitu unaona kwa hichi haiko sawa, hichi kitakiwa kiwe hivi, 88.9, hichi kinabidi kuwa hivi, hichi natakiwa niongeze hivi, hichi natakiwa nipunguze hivi.
Jioni ya leo.
Kwa hiyo wasanii watakuwepo wengi tu tena, kwa sababu my dream ni kuona Konde Gang inakuwa ni daraja kama ilivyo daraja la kusaidia watu wengi kuachieve ndoto zao.
Na hao wote unawalipa mishahara kama kazini.
No, hapana, hamna msanii ambaye analipwa mshahara. Msanii inavyokuwa, management inafanya investment na mnakubaliana kwamba tutakachokiingiza wewe tutakuwa unapata hivi, sisi tunapata hichi.
Au mabouncer ndio waona nje.
Sasa hiyo ni vitu vingine, bouncer na msanii ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hizo ni kazi zingine.
Maana da nimejua
Securities wanakuwa wanapokea salary.
Okay.
nimetoka nje hapo nimeogopa, nikasema ukiwacheleweshea wanaweza kukukaba wale.
Na ugumu uko wapi na wepesi uko wapi, au changamoto ipoje katika kuinvest kwa msanii na kumanage msanii?
Wako wengi.
Ugumu unakuwepo na urahisi unakuwepo. Ugumu unakuwa unajua ukizungumzia Konde Gang ni taasisi, afu Konde Gang ni organization kubwa, ni mtu anayeangalia ile ukubwa jinsi kama ilivyo. Kwa kunakuwa na expectations, mtu anajua kabisa kwamba kama Harmonize CEO anaishi maisha haya au ana own kitu fulani kwa mahesabu yake yeye, anahisi kabisa kwamba basi mimi siwezi nikakosa kitu fulani, which is kuna maisha yangu mimi kama Harmonize, lakini pia kuna biashara ya mziki ya Konde Gang, vitu vili tofauti kabisa. Kwa ugumu unakuwepo hivyo, lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi wote ni vijana na lengo ni kusaidiana tuweze kila mtu aweze kutimiza ndoto zake. Sawa ni biashara, lakini mimi na focus sana kuna tunawezaje kila mtu kujikwamua kutoka mtaani, kwa sababu mtaani ni kugumu sana. So tunapambana nazo changamoto kuhakikisha kwamba wote tunasonga mbele, tunarekebishana, tunasameheana, tunahurumiana ili vitu vingine viweze kufanya nini, viweze kwenda mbele. Na ndio maana hujawahi kusikia msanii yoyote ambaye ashawahi kuwa Konde Gang labda akaondoka ukasikia labda anadaiwa au bana sijui bwana mimi nimeambiwa kitu termination contract nimeambiwa hivi, so hiyo haijawahi kutokea.
Termination contract haitoki.
Uko udai mamilioni.
Ungeshasikia. Ungeshasikia. Unajua hivi vitu bana.
Ibra nakusaidia kuuliza.
Unajua hivi vitu viko wazi na utandawazi.
Yes.
Na kingine cha kuongezea, mimi naweza nikawa na experience kubwa ya kuendesha organization kwa sababu nishakuwa under organization. Kwa unajua msanii unapokuwa unatoka kuna contract unaweza ukasign tu, lengo lako wewe utoboe tu. Yaani ujue, yani uwazi contract itakuwaje kwamba bana tutajuana mbele kwa mbele.
Uwazi.
Kwa unalijua hilo. Na kuna kipindi unafika unaona kabisa kwamba mbona nahisi kama hichi ninachokipata si deserve. Mwanzo ulikuwa unaanza tofauti, lakini nafika wakati mwingine unasema kwamba mbona kama ninachokipata si deserve. Lakini kuna wakati unaona kabisa kwamba okay, kumbe natakiwa niongeze jitihada. Kwa mimi na experience zote, alafu pia nikaja nikawa na organization. Kwa sasa hivi najua kwamba msanii anajisikiaje, au msanii akiwa anatoka anakuwa anawaza nini, akishafika wakati fulani anakuwa anawaza nini pia. Kwa ndio maana niliposema kwamba lengo letu sisi ni kusaidiana, lengo letu sisi ni kuona tunakuwa vipi kutoka kwenye familia zetu za kimaskini. Kwa hiyo ndio maana tunasameheana, tunahurumiana, tunapendana na vitu vingine viendelee.
Namwambie kwamba Mwamba ajitahidi, fanya kazi ndugu yangu.
Bro, mimi katika wasanii ambao huwezi kuwaweka kwenye swala la uvivu au kuzembea kufanya kazi. Na ndio maana hata kazi zangu zinapotoka always zinakuwa ziko Ni kazi, yani ukisikiliza unajua kabisa ni kazi, ni msanii amefanya kazi, right? Ni mtu ambaye ana invest time yangu kufanya kazi muda wote. Hapa nimeenda kumpokea bro, lakini nimetoka kukesha. Leo ni siku ya tatu, tulikuwa tuko kambi tunafanya kazi.
Ibra rekodi sana.
Maana unajua hamna kazi ya watu wafupi eh. Huyu unajua kupiga rangi hawezi.
Kwa hiyo inabidi apambane.
Apambane.
Okay, upo kwenye platform ya Ibra umeingia. Upo kwenye platform ya Konde Gang.
Yeah.
Wewe Chinga sasa.
Yes.
Wewe Chinga.
Yeah.
Unajionaje? Unajiona ukielekea wapi? Unaenda mbele, umestuck, upo ulipopataka au umepitiliza?
Na siwezi kusema ni nimestack kwa sababu nilivyokaa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, na hata ukimsikiza yule Ibra ambaye alikuwa anatengeneza mziki wake mwanzo, uandaji wake, na sasa hivi pia ni tofauti, kwa sababu mimi ninachoamini msanii kukua, zinakuwa msanii anakuwa kwa hatua. Natakiwa kuwe vision pia ya kuipresent kwa watu. Unakuwa katika hatua tofauti tofauti. Mimi najiona niko sawa.
Unajiona umekuwa.
Yeah, so
ila umekuwa sio yule tulokupokea wakati ule.
Kweli kakua, unajua hata jinsi alizovaa.
Alikuwa kadogo hivi.
Unaona jinsi yake imekuwa na
Hata kuongea kawezi.
Yeah, Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
sasa hivi umekuwa mkaka. Na unang'aa, ngozi ina nuru. Serious, uongo Mimi sinamkumbuka mimi huyu tumempokea nani?
Sifa zote.
Harmonize. Ulikuja kumleta kipindi changu mimi?
Mara kwanza kabisa tunamintroduce Ibra tulikuwa na
Ngozi yake ina nuru inakuja kama ya kwangu hivi.
Nuru, weka. Iya, Morocco haijaenda, imagine. Okay, discipline vipi?
Mimi ni mtu ambaye sehemu nikihisi labda kuna utofauti ni kitu ambacho kinazungumzika kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa ili kuwasiliana, kuelekezana, so ni kitu cha kawaida kwangu mimi discipline.
Okay. Una nidhamu eh?
Dadina bwana.
Blaza, si ndio ndio blaza mwenyewe?
Huyu mtu mzima sasa hivi, ni mtu mzima, kwa hiyo asingefika hapo bila kuwa na nidhamu.
Unajua nidhamu ndio inakuja kuvurugaga vitu vingi sana hapo baadaye.
Ule vitu mpeleke kimataifa sasa.
Tupeleke kimataifa. Alafu abebe vyuma vingi, unajua cheni nyingi zinaweza kapinda shingo. Unamwona kaka zilivyokaa vizuri.
Okay, tuna plani tamasha lolote labda la Konde, kuzunguka here and there kuwafikia mashabiki wako Tanzania?
Mwaka 2021 na 22 nimekuwa nikifanya matamasha hayo, Harmonize. Lakini 2023 kidogo imekuwa tofauti, imekuwa na show nyingi sana za nje.
Za nje.
Kwa hiyo mwaka huu sijapata hiyo nafasi. Kwa hiyo na mwaka unaona kabisa umeisha na schedule jinsi ilivyo hapa Iko tight.
Iko tight.
Kwa hiyo nadhani tujipange tu vizuri mwakani. Kisha tutashirikiana na EFM, TVE kuhakikisha kwamba tunawapa burudani. Mimi pia nimewamisi watu wa mikoani, zile stadium zile. Lakini tunaangalia tunazifanya kwa ukubwa wake kwa namna yake. Kwa hiyo inshallah tuombe heri panapo majaliwa atuvukishe mwaka salama. Lakini tuweza tu kuambia kwa kumalizia malizia, album inatoka Ijumaa.
Albamu ya 4 hiyo?
Yeah. Inaitwa Visit Bongo kwa yule ambaye hajawahi kusikia. Visit Bongo ni kama a book ambayo inakupa wewe wakati sahihi wa kujua zaidi, wa kuijua zaidi Bongo Flava na kujua zaidi mziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nimejaribu ku dedicate muda wangu mwingi kutengeneza, kufanya proper production na maproducer tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tuna deliver a pure Bongo Flava.
Ambapo Zanzibar ipo humo humo nayo.
Yeah, kabisa.
Nilipenda kwanza ile kazi.
Visit Bongo.
Yeah, shukrani sana.
Tulizungumza sana siku hiyo, unakumbuka eh?
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tulitoa mifano mpaka mataifa ambayo yameendelea. Wanajaribu kuwapush wasanii wao waitazame nchi kwa maslahi mapana.
Kabisa.
Tusiangalie mapenzi tu kwa wakati wote.
Kabisa.
Chitoholi maana yake nini?
Chitoholi ni kijijini nilipozaliwa kabisa.
Nimeiona hapo kwenye mkono.
Kwa hiyo ni Visit Bongo.
Bongo. Yeah, and I mean Visit Bongo Flava.
Nyimbo ngapi zitakuwa?
Zitatoka kesho.
Okay.
Hivi hizi unazosikiza kwenye platform unasema sisi zimevuja zile, sio zile?
Hapana.
Nilitaka kujua wimbo wako favorite kuliko zote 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 zote.
Wimbo wangu favorite ni Dunia, na nilikuwa naomba upige nikiwa naondoka.
Aya, Dunia.
Imeisha hiyo.
Bana urudi.
Inshallah.
Jioni ya leo.